Kimsingi tumeamua kuweka ngumi za hisani ambazo tumeona bungeni tumepitisha bima ya afya kwa wote. Tunajua swala la bima ni swala la serikali, lakini mwisho wa siku kwa sababu bima ya afya kwa wote, tunataka tuwasaidie TASAF ambao ni serikali, tufanye changizo ndugu zetu hawa watakapokuwa wanapigana pesa za kiingilio, lakini pamoja na pesa za kiingilio kuna pesa ambazo wanapata kwa wahisani mbalimbali, tutazipeleka NHIF. NHIF kwa kushirikiana na TASAF wao watapeleka kwa kaya maskini wanazozifahamu. Lakini tumechagua mikoa minne. Tumeona tufanye mkoa wa Dodoma upate faida hiyo. Mimi natokea mkoa wa Mbeya, pia mkoa wa Mbeya watanufaika, lakini mkoa wa Pwani watanufaika pamoja na Geita ambako tunaenda kufanya pambano hili. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunajua kabisa katika jamii yetu ya Tanzania kuna watu sawa, serikali inataka kuwapa bima wote, lakini sisi tuwekeze ili viongozi wengine kama mimi, wabunge, wakuu wa wilaya na wengine wote waweze kuona umuhimu wa kuwa na machangizo tofauti tofauti. Huu tunafanya kama mfano, wanaweza wao wakatumia mpira, wanaweza wakatumia netball, wanaweza wakatumia chochote. Sisi tumeamua kutumia boxing kwa sababu watu wangu wa boxing wananiunga mkono. Toka 2016 nimekuwa nikifanya mapambano kama haya kwa ajili ya wananchi na wamekuwa wakiniunga mkono. Ninashukuru Ibra Class amekubali kujitolea kwa ajili ya hilo, lakini naye ndugu yangu hapa Mandonga amekubali, Madam Maugo amekubali pia kuniunga katika hisani hizo. Lakini pia tunao machipukizi tunawaona akina Tatiana kama wanawake wameona na wao pia waweze kuchangia. Na sisi kama Red in Red Promotion tutahakikisha zoezi hili linakusanya fedha nyingi sana na za kuweza kufikia walengwa, na mwisho wa siku tutawaambia ni kiasi gani tumepata, na walengwa wakati wanapewa, na nyinyi tutawashirikisha tena kama waandishi wa habari ili jumuiya ya Tanzania iweze kuelewa.
Naam, mimi langu kubwa Geita ni kwa mara ya kwanza.
Nilivyosema, mimi kama mbunge ninapenda sana kushirikisha jamii yote, na mara nyingi mjini ndio kuna faida, ndio usoni mwa nchi, watu wengi wanaenda Dodoma, wanaenda Arusha. Sasa mimi nimeona niwe na tofauti. Tunajua ndugu zetu wa Geita ni watu ambao nao wanahitaji huduma hizi za ngumi. Ninaamini Mandonga hajawahi kufika, naamini Ibra Class hajawahi kufika, hajawahi kufika ndugu yangu Maugo. Kwa hiyo mimi nafikiri wale ni Watanzania pia. Kwa hiyo kuna haja ya kwenda. Lakini Shigela mkuu wa mkoa ni mtu ambaye ni mtu anayejituma sana, lakini pia Shigela ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa karibu. Kwa hiyo nimeamini kwamba tukienda kufanya pale itatusaidia sisi kufikia lengo ambalo tunalikusudia.
Naam, lingine kubwa ni la Japhet Kaseba kuweza kupanda tena ulingoni. Tumeona watu wengi walikuwa wanampiga push pembeni wakiona kama vile ngumi tena hazitoki. Wewe umeamua kumchukua tena. Ili imekujaje kujaje mpaka mkaelewana naye na yeye kukubali kupanda ulingoni tena?
Kwanza ninaamini katika watu walioanza ngumi. Ninaamini na ni vibaya sana tunapowasahau. Tunafahamu wako mabondia wa zamani wengi ambao wengine wamepata shida. Kuna ndugu yetu wa pale Pwani amekatika mguu, na watu kama hao tunahitaji kuwakumbuka. Mimi nimemweka yeye kama kielelezo kwamba tunachangia kaya maskini na wazee. Kwa hiyo yeye anaingia kwenye kundi la wazee, anasogea Kaseba, umri unasogea. Kwa hiyo nikaona acheze na labda tuwakumbuke na media ziweze kujua kumbe hawa watu bado wanaweza wakacheza na wakafanya kitu kizuri kwa ajili ya taifa lao. Na pia heshima, ni vizuri tukawakumbuka wakina Matumla wazee wetu na wengine wote tunaofikiri kuna haja ya kuwakumbuka. Nimeona nianze kusudio hilo la kuweza kuwasaidia.